Wapendwa sana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari hii ya historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ndugu zangu, tukijua wazi kwamba ni jana tu tumeadhimisha sherehe ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ameenda kutuandalia makao huko kwa Baba yake. Ametuambia, ndugu zangu, nisipoenda msaidizi hata kuja. Kumbe ndiyo maana tunafurahi na tunashangilia kwa Yesu kupaa mbinguni, ili tuweze kumpokea Roho Mtakatifu aweze kutukumbusha yale yote ambayo Kristo alitusaidia. Ndugu zangu, leo anayewaletea historia hii ni mimi Felichismus Tumaini kutoka shirika la mapadri wa Maryknoll. Karibuni tuweze kutafakari pamoja kujua ni kwa nini Mtakatifu Rita wa Kashia anaitwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Kumbe ni mtakatifu mwenye majukumu makubwa na mwenye msaada mkubwa katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo wa Katoliki. Karibuni sana ndugu zangu. Tunaambiwa katika historia kwamba Mtakatifu Rita wa Kashia amezaliwa eneo lililoitwa Roccaporena, karibia na milima ya Alps huko Italia, nchini Italia. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1382 na ilikuwa siku ya Jumamosi. Tunaambiwa ndugu zangu, Mtakatifu Rita alikuwa ni mtoto wa pekee kwa wazazi wake, ambapo alizaliwa wazazi wake wakiwa wazee, maana hawakuweza kubahatika kupata mtoto kwa muda mrefu. Lakini baada ya kufanya sala nyingi na kufunga, mwishoni Mungu aliwajibu sala zao na wakabarikiwa kumpata mtoto wa pekee ambaye ni Rita. Tunaweza tukasema Rita alikuwa ni mtoto wa uzeeni. Nao huu tunaweza tukauchukulia kama muujiza, ndugu zangu. Baada walipokuwa wazazi wake, tunaambiwa ni walikuwa wacha Mungu, ni watu wa sala, watu wenye kushika amri na kuweza kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo ndiyo maisha ambayo Mtakatifu Rita aliyapata. Alikulia katika familia hii yenye kumcha Mungu kwa ufasaha kabisa. Rita alipofikisha miaka 18 alitamani kujiunga na watawa wa Mtakatifu Agustino, lakini wazazi wake hawakuwa tayari. Walimwambia lazima aolewe. Basi Rita kwa sababu ya utii aliyokuwa nao, aliwatii wazazi wake, lakini kishingo upande. Alichokuwa anakitaka ni kuwa mtawa. Basi tunaambiwa aliolewa na kijana mmoja aliyeitwa Paulo, aliyekuwa tajiri. Lakini pamoja na kuwa tajiri, kijana huyu tunaambiwa pia alikuwa na kiburi na mtu mwenye hasira za karibu. Alibahatika kupata watoto wawili wa kiume. Lakini bado alikuwa ni mtu wa sala, wa kufunga na maombi. Alisali kila siku kumwombea mume wake walau abadilike. Na watoto wake waliungana na Rita kwenda kanisani kila siku kuomba ili baba yao aweze kubadilika. Hatimaye walifanikiwa, alibadilika, lakini muda mfupi baadaye tunaambiwa Paulo alifariki kwa kuchomwa kisu mpaka kufa. Maana alikuwa kwenye ugomvi, kwenye kuamua kule ndipo alipochomwa kisu mpaka akafa. Na hapo tunaambiwa waliishi katika ndoa hiyo kwa miaka 18 peke yake, ndipo mume wake aliweza kufariki. Pia watoto wake wakaendelea kukua, lakini walikuwa na kinyongo kutaka kulipiza kisasi kwa mwenye alimuua baba yake. Lakini mama yao aliendelea kuwaombea mpaka walipoongoka. Na walipofika baada ya muda, watoto wale pia nao walifariki. Kwa hiyo Rita, mjane Rita akabaki bila mtoto na alikuwa na miaka 30. Basi akaamua kurudi kwenye wazo lake la mwanzo la kujiunga na watawa wa Mtakatifu Agustino.
Alipoenda shirikani kuomba kuingia, watawa wale shirika walimkatalia, walimwekea vipingamizi vingi kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaolewa. Lakini hakukata tamaa. Kwa lengo lake na nia yake na kuwa mtu wa sala, alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye kikanisa cha masista kwenye monasteri na kuanza kuabudu na kusali kwa ukimya, huku kanisa na milango ilikuwa imefungwa. Masista walipokuja kugundua hilo, walimwacha, na mwishoni ilibidi wampokee kwa sababu waliona ni kama miujiza kwao. Kwa hiyo wakampokea na kuwa mmoja wao. Kumbe hili tuliona ni kitu ambacho kilikuwa kimeshindikana, lakini kwake Rita ikawezekana. Hilo ndilo cha kwanza kinachotufanya Rita kuitwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Ndugu zangu, tunaambiwa aliendelea kukaa kwenye utawa huu akiwa mfano bora wa kuigwa, mtu wa sala, mtu wa maombi na mwenye kujali sana wahitaji. Alikuwa na ibada ya pekee kwa mateso ya Yesu Kristo, kitu kilichompelekea kupata donda kubwa katika paji lake la uso ambalo lilidumu kwa muda mrefu sana. Hii ni kushiriki, kuwa na nia ya kushiriki mateso ya Yesu, na kweli Yesu Kristo aliweza kumpatia neema hiyo ya kuweza kushiriki naye mateso yake. Tunaelezwa kwamba alienda Roma katika kutangazwa kwa mtakatifu mmoja. Kile kidonda kwenye paja la uso wake kilipona, lakini baadaye kilirudi tena. Ndugu zangu, hii ni zawadi ya pekee katika kanisa, ni zawadi ya pekee kwetu, hasa kwa sababu ya kuweza kushiriki hayo mambo makubwa ya wokovu aliyoyashiriki Mtakatifu Rita, kushiriki na Yesu mateso katika wokovu. Kumbe tunaalikwa sisi sote tuweze kuomba kwa kupitia mtakatifu huyu ili tuweze kweli kupata neema na kuishi maisha ya kiutakatifu. Mtakatifu Rita tunaambiwa alifariki tarehe ile ile aliyozaliwa na mwezi ule ule aliozaliwa, tarehe 22 mwezi wa 5. Baada ya kuzikwa, ndugu zangu, alitangazwa kuwa mtakatifu na Baba Mtakatifu Leo wa 13 tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 1900. Kumbe ndugu zangu, niwaalike basi tuweze kusali sala mbalimbali, novena mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kumwenzi mtakatifu huyu, kwazo tuweze kubarikiwa na kuweza kupata neema ya sisi nasi kuwa watoto wa Mungu na wenye kuishi maisha haya kwa kujua kwamba kweli Mungu yupo na tutegemee neema yake, na hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu. Tunalofikiri haliwezekani, turudi kwa Mtakatifu Rita tumweleze, naye atafanya liwezekane, maana ndiyo kazi yake ya kumtakatifu wa mambo yasiyowezekana. Ndugu zangu, hatuna budi, nami nawakaribisha na kuwaombea tuweze kusali pamoja, kuombeana siku hadi siku, ili yote ambayo tunaona haiwezekani kwa kupitia mtakatifu huyu yawezekane, na dunia iweze kuwa mahali pazuri zaidi pa kuishi na kujaliana kwa amani, kwa upendo na ushirikiano. Niendelee kuwatakia baraka na neema nyingi sana, hasa tunaposubiri kumiminiwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na ujasiri katika kumhubiri Kristu ambaye ameteseka, amekufa na amefufuka kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya kutuokoa sisi. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia tuweze kupata neema na amani. Asanteni sana.